Haya basi turejee kidogo kwenye soka tuweze tupige story kidogo kwenye mpira kwa sababu inaonekana safari yako ya muziki inaonekana imeanza mbali sana. Umesema miaka 20 umeona upo ndani ya mpira lakini bado unaimba baada ya majeraha ya goti.
Miaka 20 ndio naimba.
Umezungumza vitu vingi sana. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Unaonaje utofauti kati ya vilabu hivi vya Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba, Yanga, Azam, KMC, mwamko wake kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao tunatarajia unaenda kuanza hivi karibuni?
Mimi mwana kwa mtazamo wangu nilivyoona, kwa sababu timu zimesajili vizuri, lakini tu kitu kilichokuwa kimewagharimu kwamba haya mashindano imeanza mapema kabla hata ligi haijaanza. Ina maana kwamba vilabu vimestukizwa. Mtazamo wangu, kwa sababu gani? Shazoea mimi kipindi kile hata kama Yanga ilikuwa inachukua ubingwa, tulikuwa tunaanza kwanza ligi. Tunacheza mechi kama 6 hivi. Mechi kwa hivyo timu inakuwa imeshapata nini? Ile speed ya kuingia kwenye mashindano. Hata kipindi alichochukua Simba chi ubingwa, alikuwa anaanza kwanza ligi. Akicheza ligi zile, timu inakuwa anapata kuna rhythm fulani anatafuta kwamba mlio huu ndio utanipeleka katika mashindano yale. Safari nimesikia wale kafu jinsi walivyoandaa, tunaanza mashindano ya nje kabla ya ligi. Nimeangalia Simba wanavyocheza, nimeangalia Yanga wanavyocheza, sio vile nilivyofikiria. Simba niliyoiona mimi katika mwaka jana sio ile niliyoiona mimi Msumbiji. Kwa sababu gani? Simba ile niliyoiona mimi pamoja ilikuwa kama bahati mbaya, ilikuwa inafungwa kimchezo tu, lakini Samba alikuwa analipiga lile. Hakuna kitu kizuri duniani akitaka mtoto ajifunze kujua mpira ukoje. Unaona? Ukiangalia TV kwanza hesabu pasi. Ukiona timu inapiga pasi mpaka 10, mpira hajapata maadui, hiyo timu iogope. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu katika stori ya mpira kwamba unapopiga pasi ndio maana yake ndio unajiami, unamnyima adui yako mpira. Mpira si unao wewe. Sasa yule adui yako haupati.
Inaonyesha ni jinsi gani chemistry ilivyokuwa nzuri zaidi.
Umeona? Sasa hivi utakuja kukuta kwamba hata Simba nimeangalia walivyocheza Msumbiji, wanapiga pasi basi sasa ikifika tu kama ya 6 unaona inaharibika. Fika ya 7, nataka kuambia hata washabiki waangalie kujifunza, wajifunze kuhesabu pasi. Ndio utaamini timu imeiva kiasi gani. Ukiona timu kila saa pasi 4 na butua, ujue mipango yake haijakaa vizuri. Sasa hata goli mkitaka kufunga mtakuwa mnabahatisha. Kwa sababu kuna njia 5 za kutafuta magoli. Njia 5. Sasa watu washabiki wa kawaida hawajui hata wanasema tu mpira mradi goli litakuja. Hata moja ya njia hizo, moja ya njia hizo kwamba unavyokuta huyu beki 2, huyu beki 3, huyu 4, huyu 5.
Wanafurahi tu
Mpira kaupata wingi kwa anakuja. Wingi wa huku anakatiza kati ya beki na beki, anapita katikati hapo. Ananyanyuliwa kwa juu. Akina Ngasa washafunga sana magoli hayo, kina Msuva washafunga sana magoli hayo. Watu wana train haya mazoezi ya kufunga mgongoni kwa mabeki.
kwa mabeki.
Sio tu lazima tumpige pasi tu za mbele kwa mbele. Unaingia unamnyanyulia kimuza anapenya ndani ya ukuta na ukuta anapenya, akutana nao mbele. Sio kashafunga sana magoli hayo. Sasa ukija kuangalia moja hiyo. Ingine mtu kachukua mpira katika engo, wingi imeingia ndani, beki imepita. Cross ile haiendi kwa kipa. Inapigwa cross inapita kwenye sawa la tumbo la mtu la beki yote. Lakini ule mpira unakatiza uwanja kati ya ukuta na goalkeeper. Hapa mpira unapita. Angalia mabeki wote wanafichaga mikono naogopa nini? Wasiushike.
Kuushika ule hapo.
Kwa hivyo tunakuta huyo anakuja hivi kufunga na kwa rahisi. Kwa sababu gani? Yakija anagusa kwa kichwa au kwa mguu anafunga. Hiyo nimesema ya pili hiyo. Inakuja ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu mtu anachukua mpira hivi akishafikia mle ndani anapiga V. Inarudi huku nje ukuta wote unakwenda kule V. V mtu anakuja kufanya connection tu. Inakuwa rahisi kabisa. Ya tatu. Ya nne mtu anachukua mpira akapata engo hii. Unaona watu wote wakaja wanafuata mpira wanakuja huku. Kuna mtu anatengeneza njia mwisho inanyanyuliwa ile ngoma kule mgongoni. Lakini haiendi kwa kipa wala katika ukuta. Wale mafari wa huko wanaongopa wanautaka nipe nipe. Hawa waongo wale wanautaka nyinyi wote mkimbilia hapa. Mtu anakuja kufunga anazunguka tena mgongoni anapita huko anadondoshewa.
Sawa sawa. Unadhani sasa Simba inatakiwa kufanya nini kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Kwa jinsi ulivyoshuhudia kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga.
Hata mimi
Tunaona Yanga kama vile walikuwa wanapwaya sana katika uwanja wa Taifa, lakini kocha pia anasema timu inabidi pewe siku 10 tu afu mtaiona timu ilivyokuwa bora.
unajua mwalimu kama ngoja labda haya niache nianze na Yanga kwa sababu mwalimu kajitahidi kusajili vizuri. Lakini sasa pale kitu kitachomsumbua combination. Combination bwana, kitu hakuna kigumu duniani kama hicho. Kwa sababu tukisema neno combination, kwanza mazoezi yake. Unaona? Inatakiwa ule mpira ukipewa usiuzime. Unajua katika football kuna one touch na two touch na three touch. Nataka kuwasaidia tu makocha wengine wa mikoani. Saa nyingine wao wanajiona wanafundisha lakini hawajajua mafunzo ya aina gani. Mimi hapa nimekaa na makocha wengi.
Katika mtu ameenjoy, nimekaa na makocha wa kigeni 7 mimi. Kwa hivyo mimi na madini ya kufa mtu. Ndio maana sasa hivi sitaki tena ukocha wa makipa.
Sawa
Una madini. Timu za ndani nitakuwa nafundisha. Lakini naambia timu yote itanichukua mimi. Iwe hata niko assistant coach katika hiyo timu. Huyo kocha atafaidika na wananchi wataenjoy. Kwa sababu gani? Kuna training kwamba mpira tunasema one touch. Nikimpigia mwenzangu asiucontrol mpira. Angalia adui adui. Kwa hiyo ukija naye auzi ampe mtu na yule mtu mwingine apewe ampe mtu bila kuzima. Ndio inaitwa one touch. Two touch maana yake ukija utacontrol na utaachia. Hizo walimwengu wanazifanya na three touch. Utacontrol, utadribble na utaachia.
sawa sawa.
Umeona? Hasa kwa katika type hizi watu wakitaka waone mazoezi magumu kuliko yote ni one touch kucheza uwanja mzima. Ni ngumu.
Sawa.
Kwamba ukipewa usiuzime. Mtafute mtu na wewe umpe, mtafute mtu umpe. Yaani hiyo ni ngumu. Kama unapata timu yako ikitrain muda mwezi mmoja inabadilika. Kwa sababu gani? Mtu kabla hajapewa mpira kashajua kwamba kwanza anaangalia adui ana umbali gani na ule mpira nikija mimi ufanye nini?
Nani nifanye nini?
Sasa pale anapata kitu kingine kabisa. Sasa mimi ndio nikasema nimeangalia kwenye Yanga kuna kama imechora kucheza afya kwanza hawakucheza vizuri sana. Kwa sababu gani? Kwanza zile ilikuwa natafuta hizo pasi 10 sikuzipata, hazipo kabisa.
Asipo ya. Kweli.
Na nikaja kukuta kwamba walikuwa sasa na counter attack. Counter attack ukishapiga pasi moja mbili ndefu. Moja moja mbili tatu ndefu. Bwana kusudi nini? Walikuwa wanataka lazima wafunge. Walikuwa na process sehemu fulani, passes, lakini zilikuwa ziko katikati ya uwanja. Siku hizi katikati ya uwanja kuna kitu kinaitwa compact. Compact, watu wanajazana katikati, upiti kati. Siku hizi jinsi ya kufunga kwa tena upite pembeni tu. Hakuna jinsi. Pembeni wingi zinaingia ndani, center forward nao unatanuka kule juu nje, alafu huu mwenye mpira hatakiwi namba 5 na namba 4 apige katikati ya yani namba 9 na namba 10. Hakuna goli za namna hiyo. 9 yenyewe inataka kwanza itanuke ende nje, apigwe long ball, ule mpira tangu mvuje kwa yona kicontrol, ache kwa mtu aombe tena. Kusudi wakati ana control, adui anakuja. Ukimpa huyu akigongea tena mmemwacha huyu mtu. Sababu anakuja na kutabini cha control, acha control, yeye anakuja hapa nikikupa ukiniingizia namwacha huyu na tani hapo. Sasa ndio maana ndio njia nyepesi ya kuscore goal.
Sawa.
Lakini sio ufungulie kati. Kati unakuwa wewe goli umelipa mgongo. Utafungaje?
Sawa
Goli umelipa mgongo, lakini ukitanuka, ukimpa mtu akikuingizia yule mpira, unaingia sasa, unaingia pembeni, kuna zile wingi zimeingia ndani na watu walikuwepo huko ndani, tutakuwa kuna watu watatu au wanne. Usipige shuti.
sawa. Kwa hiyo kubwa zaidi wazingatie kwenye swala zima la kuangalia kwanza kwenye pasi. Pasi kuanzia zile 10 ndio utajua kabisa huyu nimemmiliki vizuri adui yangu.
Ewa. Ewa.
Lakini Simba iko kitu walifeli cha kwanza. Na Yanga pia nao walifeli.
Walikuwa pasi zinapotea, walifeli.
Ya. Na la pili pia ni kwa ajili ya wale central backs wale.
Ndio.
Kuna mabeki wa kati, beki wa pembeni ambaye anacheza namba 3 na namba 2, lakini beki wa mwisho 4 na 5 ambao pia nao wanatakiwa kuwa katika uangalifu mzuri kabisa, ambao mmoja anapotangulia adui na inabidi wa mwisho mmoja awe katika maamuzi ya kuweza kuzuia mpira.
4 na 5. Ewa. Anamzunguka mwenzie. Wanaita coverage wenyewe, wenye mpira wao wa coverage.
Anamzunguka mwenzie. Coverage. Sawa sawa. Okay, tuliangalia swala la support kwa mashabiki. No, tunaona kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika Simba walifanikiwa sana kwa msimu wa mwaka 2018 kuja 19 kujaza uwanja wa Taifa, na ndio timu ambayo inaenda kupata tuzo ya heshima kubwa sana kwa mwaka kwa vitu ambavyo walifanya klabu bingwa barani Afrika.
Sana. Sana. Sana sana. Ndio. Kweli, kweli, kweli.
Lakini pia tumeshuhudia kwenye michuano hii ambayo ilianza, hatujajua baada ya labda hawa wengine bado hawajafika kuja kucheza katika mchezo wa marudiano wa pili. Tumeona Yanga hamasa ilikuwa ni ndogo sana. Unadhani shida ni nini labda pale?
Unajua kwanza kitu kikubwa Yanga katika ile wanaita sherehe ya mwananchi, watu waliitikia sana mwito ule.
Yes.
Walikuja uwanja wakaujaza kweli na ukajaa. Umeona? Lakini baada ya ile kuchezwa ile mechi, unaona, unajua binadamu ni watu wa kutafakari kwamba wengi, mimi kama nilivyokaa nao katika maskani yangu pale Magomeni, wakasema da, kitendo cha mwalimu naye kukaa sana nje bwana kama kimecost timu. Kwa sababu gani? Ile timu pale naye kuna wachezaji chini ya 7 au 8, wote wageni.
Wengine hawajui.
Sasa wageni kuelewana, unaona inachukua muda. Timu wanayo nzuri individual wazuri kwa sababu mmoja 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 wazuri. Sasa kuna kazi ya kutengeneza combination. Kama mwalimu angekuwa amekuja mapema, umeona? Sasa angeweza sasa ye kazi ndio alikuwa anataka aifanye kwa sababu anajua hawa wengi ni wageni, Kwa hivyo nimeshapata cream mpya, atengeneza ile angeitengeneza kwa muda miezi miwili ingekuja kidogo ikajionyesha. Sio kama wachezaji wale mmoja mmoja wabaya, wachezaji wazuri, lakini kichwa mwalimu kitamuuma kutafuta mchezo wa kitimu. Mchezo wa kitimu kwamba watu waliozoeana hata akifumba macho bora akipita jule fulani niko hapa, pasi itafika hata kama kafumba macho, pasi itafika. Na yule akisikia sauti huku atapiga tu bila kuangalia. Lakini
Pasi za kina Xavi hizo.
hizo kila shavi hizo. Sasa unajua kuta kwamba lakini mkiwa kwa mfano hamja train mkawiva, ukisema fulani niko hapa, bwana kumpa pale tu kusikia sauti, unaweza kupiga mbele au utapiga nyuma. Kwa sababu gani? Bado ile hamjazoea. Akiniita hivi yuko umbali gani kutoka hapa aliponiita, kukisia ile yale makisio. Sasa ile pale ile yanahitaji muda. Mimi ninavyoona Simba kwa mechi yake hapa nyumbani, mimi na hope kabisa wanashinda. Mimi guarantee hiyo nayo.
KMC na wao
KMC wao wanacheza na ile timu ile walicheza na timu ya nini ya Niyonzima.
wana ushindi hao. Ya Niyonzima ya AC Kigali.
Niyonzima Huyu kocha nini wa KMC mimi namkubali vile vile. Yule nani anaitwa kocha sile Mganda yule.
Kocha wa zamani wa Simba ya Salma Yanga.
Mayanja si Mayanja. Mimi namkubali yule. Namkubali kwa sababu gani? Yule mbaya sana kwa kutengeneza fiziki. Kutengeneza fiziki. Mimi naamini
Nilihudhuria manani yake, mazoezi yake ya nimeona physics sana.
ulikwenda kuangalia. Ndio wanasema hivi Waganda ndio wako vile. Ndio maana unaona Afrika Mashariki hapa Waganda sisi hatuwawezi kwa sababu gani? Waganda training yao wako tough sana kuliko sisi, kidogo hatuko tough kama Waganda. Kwa hivyo ile KMC itakuja kuwa tishio. Itakuja kuwa tishio kwa sababu hata cream ya wachezaji waliowachukua. Umeona kuna mtu jina lake Kapela mle. Kuna Aye, Ale, kuna mwingine yule si Vitalis.
Aye. Kuna mdogo wake Samaka, kake Samata mule.
Na kuna Vitalis Mayanga.
Vitalis Mahanga.
Wale kwenye timu zao walikuwa wanawika. Sasa pale mwalimu anachohangaikia pale combination, kwamba huyu akikuomba mpira hapa usimpe hapa, mpe pale pale, anatafutia ule uongo. Mpira wenyewe una uongo. Ndio maana wazungu wanasema kuna technique and tactics, kuna mbinu na ujanja.
Sawa sawa.
Sasa vile viko vimeshajaa, timu yako ina enjoy tu.
Sasa matokeo ya Azam nayo yalikuwa sio mazuri sana jana nchini Sudan. Vipi nayo unaipa nafasi katika kufuzu hatua kupiga hatua ya pili mbele?
Mimi katika timu hizi zilizokuwa zote zimeenda mashindano ya Afrika,
Kwa hapa kwetu hapa ni timu gani tuseme wanazipa nafasi kati ya Simba, Yanga, Azam na KMC?
mimi naihofia,
Hizo timu nne.
mimi wote mimi nawapa hope kwamba makosa yao washayaona, wakijibadili katika yale makosa wataweza kufanikiwa. Nikwambie kwanza tuanze Yanga. Yanga wao afya kwanza walicheza kama vile wamelizika. Bona watu watakuwa fresh washabiki, mimi sielewi. Bali ile kwa sio kweli. Mwisho wakaja kugundua kwamba da sasa hali ishakuwa mbaya, wakabadili. Mimi nasema kama ule mpira uliobadili ule, kama wakaenda kule wakiuanza ule, lakini waamini kabisa kwa sababu mpira football, makocha tuna technique na tactics. Mimi najua mifumo yote ya walimu wakubwa wafisha kitu gani. Pamoja sipendeke kutega mdomo. Mpira ule unaugawa vipande vitatu. 15, 15, 15. 15 na ukiunga na hiyo unapata 30, 30 na hiyo unapata 45.
45.
Sasa mwalimu mzuri kipande hichi anzisha vingine na kipande chapa cha katikati anzisha vingine, karibu na half time anzisha vingine. Kwa hivyo anaweza kaanza kwa spidi kubwa hapa. Alafu hapa akaacha akawapoza.
Kawapoza.
Walinde tule mpira wawe na wao. Alafu kwa shambulizi za nguvu mfululizo kusudi wanakuwa nini? Half time. Na wakija after ile 15 nyingine wanakuja na moto, alafu kuja wanawapoza tena kati, alafu wanamalizia na moto tena.
Sawa sawa.
Kama wakaenda hivyo, hata wao Yanga Afrika kama watacheza kwa type hiyo kwa kushambulia masaa yote mpaka ngoje signal kutoka nje sasa kidogo labda pumzikeni. Hiyo wanaweza kupata goli.
Itasaidia sana. Sawa sawa.
Lakini
Na kwa upande labda wa Azam na wenyewe.
Azam mimi na hope vile vile kwamba hilo goli moja wala sio kwamba eti goli wakati tamaa. Hapana, hapana. Kwa sababu goli moja ni goli la kawaida tu. Ila na wao game ile ikianza tu wahakikisha mpaka dakika 15 ya kipindi cha 15 hii washapata goli.
Sawa sawa.
Si kuna siku 15 tatu, siku 15 ya kwanza hii washapata goli. Alafu wataangalia, alafu kabla ya time watafuta goli lingine. Wale watawachanganya. Hata kama walikuwa wanataka kuja labda kuweka compact, Watafunguka, wakifunguka watapata. Mimi naamini hapa Azam anaweza kushinda hata goli mbili anaweza.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Global TV, huyu anaitwa Juma Pondamali Mensa. Tulikuwa naye leo hii katika exclusive ya kwanza kabisa ndani ya Global TV. Wiki iliyopita tulikuwa naye Bakari Malima, Jembe Ulaya. Leo tupo naye mwingine na ametuweza kutuzungumzia mengi zaidi. Huyu anaitwa Juma Pondamali Mensa, na alichokwambia ndani ya kati akiwa anacheza mpira ndani yake, basi ndani ya miaka 20 alikuwa pia akibalance pia na kwenye upande wa muziki. Lakini sasa mimi kabla tujaenda kufunga, mimi nataka tuimbie kidogo tu, ukatuambia kwamba utatuimbia, lakini utatuonyesha zile style zile za singeli zile, paka sijui paka mbwa akagoma kwenda sijui.
Ngoja kwanza hiyo nitaimba peke yake, alafu ile nitaicheza tu bila ya kuimba. Nikipata hisia kama kuna biti. Ona kuna ngoma napenda mapenzi ya Tanga, najifunga moja kanga, napenda mapenzi ya Kagera, kininyima tanikela mimi. Hayo mambo ya chumbani unaleta hapa hadharani, hata kusifia nani, wanakuona we hayawani. Napenda mapenzi ya Kigoma, wakininyima nitapata homa. Napenda mapenzi ya Musoma, moyoni yananichoma mimi. Hayo mambo ya chumbani unaleta hapa hadharani. Yaani hapa inakwenda nini? Singeli type yake. Tekele tekele cha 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 tekele. Napenda mapenzi ya Mtwara, kule napewa kuna kulala. Napenda mapenzi ya Lindi, napewa bila vipindi mimi. Hayo mambo ya chumbani unaleta hapa hadharani. Hii hapa unaita hadharani ni chorus yake. Naona sipendi mapenzi ya Dar es Salaam, mimi yamenishahamu. Mapenzi siyapendi ya Dar es Salaam peke yake. Lakini mapenzi ya Morogoro ni mololo, mapenzi ya Kilimanjaro halo halo, mapenzi ya Arusha ona hakuna rushwa. Ona mapenzi yamekwenda vivyo. Mapenzi ya Dodoma mimi hapa ona yani mpaka nachanganyikiwa. Kwa hivyo utajikuta kwamba kila mkoa nilipiga, unajua ngoma hii nilipiga.
Ina vitu vyake.
Nishafyatua hiyo ngoma ishakamilika. Ona leo nataka kuwapelekea baada ya kama siku tatu hizi nipelekea kadi kusambazieni nyinyi watu wa habari mlipata hizo ngoma. Kwa sababu gani? Hiyo ngoma nilimsikia Dulla Makabila. Dulla Makabila aseme nikaoe kabila gani? Mimi nikapenda mikoa yote, mimi napenda mapenzi yao. Tanga wajifunga moja kanga.
Japo sitaki mgogo mpaka nijue tabia yake.
Umeona kazi hiyo? Sasa yeye anataka kila mmoja mpaka mjue tabia yake, hajui kabila gani. Mimi nilimsikiza yule ndio kaja nikapata ngoma hii. Nimsikia Msaga Sumu, unasema mwanamume mashine, nikasema mwanamke heshima.
Kwa hiyo unakuja na upande wa pili. Wao wanakuja na upande wa kwanza, wanakuja na upande wa pili.
Mimi nakola wa pili. Lakini wenyewe nadhani wale hawajagundua kwa nini mimi natembea wakaenda hivyo nabadilika upande huu kwamba naona kwa nini usikose wa kumuoa katika nchi yetu?
Ah, umetisha sana.
Mbona makabila yote wazuri tu?
Sawa sawa. Okay, tupe basi hata na cha kwetu cha Global TV kidogo kama unaweza ukatutungia. Global TV.
Kwa sababu mmenipa hapa kinafasi kidogo, mbona katika type ya Singeli. Basi
Yoyote ile hip hop.
ngoja hii nilikuwa naangalia Global TV nitafutie nyimbo, mbona labda Singeli nipatie ile, labda nipatie ile nilikuwa nataka kupiga kule. Kikuona mimi nafurahi, kutwa nashinda najidai. Kikuona mimi nafurahi, kutwa nashinda najidai. Global TV ni TV yetu, watu wote lazima tufly. Global TV ni TV yetu, kila mtu ana enjoy. Kikuona mimi nafurahi, kutwa nashinda najidai. Mimi naona uchungu kiwa wewe upatikani hapa. Mimi naona uchungu kutuweka sisi kwenye mafungu. Tuacheni tufurahi wote, Global TV. Tuacheni tufurahi wote, tuone mashairi yetu. Ukiona naona nafurahi, kutwa nakuja mimi na enjoy. Kiona hii Global TV, naona kila mtu ajidai. Hii TV ya kwetu wote, kila mmoja tu aje enjoy. Tuacheni TV yetu, watu wote tu enjoy.
Sawa sawa.
Nawaita watu wote, karibu ni Global TV.
Haya, mtazamaji wa Global TV, huyu anaitwa Juma Pondamali Mensa anakuambia karibuni watu wote tuitazame Global TV, kuwa moja kati ya watu milioni 1 ambao leo hii wanatazama Global TV na wamekwisha kusubscribe kiganjani mwao kabisa, mahali popote pale ulipo nchini Tanzania.
TV.
Una lolote labda la mwisho la kutaka kuambia watazamaji na wana michezo, labda tukiwa tunaenda kufunga sahihi, kwa sababu wewe ni mtu wa hadhimu bwana, kukupata wewe bwana mpaka muongo mwingine, na tumombe Mungu majaliwa.
Bwana, mimi kikubwa nataka kuomba tu, naomba support za Watanzania wote, mimi mwenzao. Muziki hauna age. Muziki hauna age, inategemea tu kama una talent, Kama mtoto anatembea nikilala hivi usingizini, unasikia kuna mtu kama ananong'oneza hivi mashairi, mimi nikiamka naandika, napata mistari miwili mitatu ya kutulia naandika. Kiukweli Mungu amenipa uwezo mkubwa sana, kwa sababu kama nilikuwa star katika kucheza, nikawa star katika ukocha, basi katika kuimba sikai mimi nikahangaika kutafuta mashairi. Ngoma mimi namaliza wiki 3 tu, lakini sihitaji mtu aje kuniambia nimtungie nyimbo, kwa sababu mimi mwenyewe sijatoka. Mimi nataka kwanza mimi nitoke mimi mwenyewe. Sasa nikitoka mimi mwenyewe huko mbele ndio tutakuja kuangalia. Kundi langu la P-Star liko Magomeni Mapipa. Naomba watu wote waliokuwa katika mikoa mingine hapa Dar es Salaam wakitaka labda kuwasiliana na mimi, labda TV, nini namba yangu ya simu 0715 96 16 86. Na naomba watu wanaopenda sana kualika watu wenye show, mimi wale kokote tutakubaliana tu. Namba yangu nimeshahitaji hapo, 0715 96 16 86. Napatikana Magomeni Mapipa, ila kundi la P Star joto kali, moto moto hatari, Pondamali professional. Mimi mwenyewe nalipatikana kwa jina la JPM, maana yake Juma Pondamali Menza. Naomba support zenu, naomba show nyingi tu. Mambo ya mahesabu ndio tutakubaliana, hata kwa kuna masharehe makubwa au mikoa yote. Mimi labda nikupata nafasi hii, naomba support yenu. Mimi jamani, muziki nayo, wacheza show nao, na ngoma napiga za type zote.
Sawa sawa.
Asanteni.
Haya bwana, mziki nao na show anapiga za type zote kabisa. Langu jina naitwa Aaron Felix, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi.
Okay.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.